Meza ya Cheche Nyanjani ilibebwa moja kwa moja hadi katika uwanja wa Nyayo kuletea taswira jinsi mambo yalivyo. Kumbuka hiyo ndio meza pekee inayoongoza katika mambo kama hayo. Umeona picha zilizo safi kutoka uga wa Nyayo, uga ambao ni mkongwe zaidi hapa nchini, uga wa kwanza kwa kiwango cha kimataifa kuweza kutengenezwa hapa nchini mwaka 1983. Moja kwa moja hadi kwa kocha Gitau. Kocha, umesema ile hali ya wanadada wako kucheza na mpira kidogo itawatatiza. Nikuulize, Atuka nahodha wako Triza na naibu nahodha Naomi To, hali iko vipi? Majeraha amewakumba, hali iko vipi kocha? Wamepona hawajapona?
Wacha niseme wanaendelea vyema. Siku ya Friday nimekuwa na Naomi To na nimekuwa na Atuka hivi karibuni. Wote wanaendelea vyema na wacha tuseme wamepona. Lakini kupona si ile ya kuja kucheza. Ile kupona ni lazima tuwape muda kwamba wakirudi hawatarudi waumie tena. Ni afadhali tuvumilie na wale wako pale, wale wapone kabisa. Siku watarudi wataongeza kikosi zetu nguvu na tutafurahia. Lakini haraka ya kuwarudisha hiyo mimi siko naye.
Kocha, usiniache bure, hebu nikuulize, nipe hili. Kwa miezi mingapi tuwatarajie?
Si mingi. Mchezo wa volleyball unajua ni kama art.
Naam.
Inategemea wachezaji wako wanaelewa kivipi. Kuna zile namna ya kucheza na kila timu haichezi volleyball namna na ingine. Kila mtu ako na tactics zake. Kwa mfano, namna ya kukava ile mpira nyuma, timu ziko na formations mingi. Sasa ni lazima wewe utumie formation ambaye players wako wanaielewa na ile formation itoe mipira mingi. Kama unataka to make a point in volleyball, ni lazima unyime opponent wako nafasi ya kuangusha mpira kwa wavu yako, kwa kiwanja yako.
Kocha, kunyima mpinzani mpira, kumnyima alama.
Yes.
Tukizungumza hayo mambo coach, niweke wazi.
Hayo mambo coach,
Niweke wazi. Umekuwa katika timu ya taifa. Hivi hebu nipe wakati wako katika timu ya taifa, mambo yalikwendaje?
Mimi wacha niseme hivi. Katika wale wakufunzi wa volleyball wako saa hii, nadhani mimi ndiye niko na rekodi ile mzuri sana kwa wengine wote.
Naam.
Na pia miaka niko na mingine na mingi kuliko wale. Mimi ni coach wa kipekee ambaye ameshinda All Africa Games twice akiwa head coach wa national team. Na nimeshinda Cup of Nations, nimeshinda mataji mengi sana ya Club Championship na timu ya Kenya Telecom. Lakini ni historia. Yale mimi sijisifui sasa. Sina haja na ile. Ile inanisubua kichwa leo ni vile nitafanya timu ya Pipeline iwe timu ya kimataifa kesho. Sababu yale imeandikwa, ile iko nyuma yangu. Saa hii silali, napanga. Napanga, napangua, napanga tena napangua. Nione kikosi ya Kenya Pipeline lazima kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu atusaidie. Ile timu ni lazima iwe timu kubwa kama kampuni yenyewe. Kwa sababu ile kampuni ya Kenya Pipeline, hata wewe mwenyewe Juma wajua, ile ni kampuni ya kimataifa. Timu ya kampuni ya kimataifa haiwezi kuwa na timu hohehahe hapa chini. Ni lazima zote zionyeshe picha moja. Kwa hivyo sasa maybe my worries ni kwamba ile timu nitaitengeneza na itakuwa lini kuanzia jana.
Kocha, natengeneza timu, wachezaji wako wanaondoka. Limeshuhudiwa wameondoka kwenda Pipeline, wameondoka wakaenda KCB. Kocha, inakuwaje wewe ulime wenzako wavune? Umeweka mpango gani?
Wacha nikwambie Bwana Julius. Players are made. Players hutengenezwa.
Naam.
Na kama wewe ni mkufunzi ambaye huwezi tengeneza player, ukamtengeneza akawa player wa kimataifa, akawa player wa hali ya juu, wewe utakuwa kule kwa street ukijaribu kuiba watu wa players wa wengine. Lakini mimi siamini yale. Wataibwa na watachoka. Na sisi wenyewe tunatengeneza wengine. Sasa nikijibu hilo swali lako, nitafanya nini?
Naam.
Katika ile contract ya Kenya Pipeline, nataka tuwe na uelewano na kampuni. Tuweke pale kipengele katika ile contract kwamba Player ambaye tumemold sisi wenyewe hawezi akaenda bila ruhusa ya kampuni, ambaye kampuni ile inatumia hela nyingi sana kutengeneza wale players. Nikuambie, medical scheme ya Kenya Pipeline, it's worth millions and millions of shillings per player. Ule player akalazwa hospitali, ile kampuni inaweza kumlipia more than 3 million atibiwe na apone. Ile ni hela dogo, Juma. Sasa tutumie zile hela, kampuni tumie zile hela, lakini wakati wa kupoteza tunapoteza tu hivi hivi, ile haitawezekana tena. Nataka tuweke kipengele pale, ni lazima tuwe na mkataba. Wewe unataka player wetu ukuje kwa meza, sisi ni kama tunakuuzia, ulete hela ushukue, sisi naye tubaki na hela tuweze kununua mwingine tuweke katika ile nafasi ya huyu unashukua, kwa sababu transfer ya players it's open worldwide na hutasema haitaenda. Lakini sasa washa iwe ununuzi, sio ile kuiba usiku, sio ile kunyenyekea bila maagano yoyote na mtu. We unakuja tu unanyemelea msichana, unaongea na yeye, unampa kitu kidogo, unafukisha. Ile mimi nataka iwe mwisho, imefika mwisho.
Kocha, hivi mbona wachezaji wanaondoka?
Yep.
Ndio kuondoka, kuhamisha wachezaji upo dunia nzima. Hivi mbona wachezaji waseme tena, mimi sasa sitaki kuwa Pipeline, nataka kwenda mara Prisons, mara KCB, mara nataka kwenda nje nchi. Inakuwaje? Mbona wachezaji waondoke, kocha? Nini ambacho hufanyi, kocha, ama hamfanyi?
Wacha Bwana Juma, Bwana Juma, bwana. Hata wewe juzi ulikuwa KTN, saa hii uko hapa. Kwa mbona ukakuja? Wacha niseme hivi. Players movement inategemea hela na upkeep. Kama timu moja inalipa vizuri na iko na nafasi. Kwa mfano, kama ninalipwa shilingi 100 na wewe unaweza kunilipa 300, nikuje nisikuje, nitaenda. Sasa pale kuna mpango ya kampuni ya Kenya Pipeline kuweka usawa ikaribiane. Kama hizo timu zingine mishahara yao ni 100 kwa mwezi, hata sisi tulipe 90 ama hiyo 100 kwa mwezi. Ukiongeza ile medical scheme, mimi nakuambia hakuna player ambaye atahama kesho kutoka Pipeline kwenda KCB ama kwenda Prisons. Wale ndiye watakuja, na kuhakikishia wale ndiye watakuja, kwa sababu the services zile zinapeanwa na kampuni kuanzia mwezi ujao, wale players ndiye watakuja kwetu, lakini sio sisi, watu wetu wataenda.
Mtazamaji, kocha Paul Gitau anasema endapo unajenga nyumba, ukishatia ile saruji ukatia, alafu ukatia mabati, hakikisha kwamba lile bati ambalo umetia haliondoki endapo unataka kupiga rangi, maana utakuwa unajenga wanabomoa, unajenga
Bomoa.
Kocha Paul Gitau, kumbuka klabu ya Pipeline sasa hivi inalenga kwamba kurudi kwenye ramani ya bara Afrika.
wana.
Ni klabu ambayo bila shaka imeweza kuteka anga nyakati za hapo awali, lakini sasa kumbuka lile taji la bara Afrika limekawia sana kuweza kurejea humu nchini, hadi wadau wa volleyball tunajiuliza, hivi wanadada wetu wamekuaje? Wanadada wetu wamekuaje? Kocha wa Pipeline huyo Bwana Paul Gitau. Tufululize moja kwa moja hadi kule ughaibuni. Karejea sasa katika wale wachezaji wa ziada, ukipenda substitutes, lakini hakucheza. Je, shida ya Ozil inaweza kuwa nini? Makocha wote wabaya? Ozil ana ubaya ama mambo yanakuwaje? Kocha Gitau, tusemezane, wewe ni kocha. Inatokaje mchezaji, kocha wa kwanza amemweka nje, ana shida naye, kocha anafutwa. Kocha mwingine wa pili anakuja, tuseme kama wewe, anakuja bado unamweka nje. Kocha, shida inaweza kuwa nini?
Naweza sema hivi, wale nyota wengi wao hawakuangi wametoka kwa background nzuri. Wanakuwa ni watu ambaye hawatii, hawafuati yale kocha anasema. Wanafanya kinyume pembeni. Wanateta, wanataka kupewa nafasi ambaye hawajahitimu. Na ile inakuwa shida na players, na si ule Ozil peke yake. Hiyo shida iko na makochi wengi sana. Kuna wale wanafikiria wao ni nyota, anakaa pembeni Lakini anataka saa ya kushindana akuje ashindane. Kocha ambaye anajua anatengeneza kikosi na anataka high level of teamwork, ile haitawezekana.
Kocha, hapo high level of una nyota katika kikosi chako cha Pipeline. Kocha, unakabiliana nao aje kuhakikisha kwamba mchezaji apate nafasi kutokana na umahiri wake katika mchezo na wala sio jina?
Wacha nikwambie ndugu yangu, kwa unyenyekevu, narudia kwa unyenyekevu, mimi kwangu hakuna special player wowote, hakuna special player. Na mimi miaka ile nimekaa kwa volleyball tangu mwaka wa 90 mpaka wa leo, sijawahi pea player, hata kama unapiga ile mpira ikapasuka na hauna teamwork, mimi na wewe tumepitana na mimi na wewe tumeachana. Mimi ile kitu ninaamini players wote wakanyange same floor. Kama ni meza juu, wote wako meza juu. Kama wengine wako chini, wote tuwe chini. Lakini hiyo maneno ya kusifu wengine na kuamini kama fulani hayuko hatuwezi cheza, ile sio timu. Wacha nikuambie, ile ni muungano wa watu wameungana pale kucheza mpira, lakini hawawezi shinda. Kitu ya muhimu ni total discipline kwa wote, na usiwahi sikiza wala letewa maneno na player tena, kuwasikiza tena, don't give them audience. Washa kukaa pale wakupe story. Story gani? Yako kutana training. Kazi yako ni kuangalia nani anacheza kwa system ile wewe unataka ichezwe, wale ndiye players. Either alikuja jana ama alikuja lini na anaelewa system na ako pale kwa system and working hard, huyo ndiye player.
Kocha, mashabiki wa Kenya Pipeline wanakutizama sasa hivi. Mashabiki wa volleyball nchini wanakutizama sasa hivi. Mashabiki wa michezo, mashabiki wa Cheche Nyanjani, mashabiki wa runinga TV47. Hebu wape neno la mwisho unapomalizia mahojiano. Mashabiki wa Pipeline, mashabiki wa mchezo mzuri wa volleyball watarajie nini kutoka kwa kocha Paul Gitau, kutoka kwa klabu ya Pipeline na kutoka kwa fani ya volleyball nchini? Wape neno la mwisho, kocha.
Mimi nasema hivi kwa wote wapendao Kenya Pipeline, wale wanatupenda, wale wanafuata vile mimi nimefanya katika mchezo wa wavu, mimi nawaambia wawe wavumilivu kidogo tu. Tunajenga kikosi na sitaki kujenga peke yangu, nataka tujenge tukiwa wote, kutoka kwa kampuni, kutoka kwa wale wote walicheza katika timu ya Kenya Pipeline. Mimi kwangu mlango uko wazi, niletee ile experience uko naye, tutashirikiana na wewe, tutaungana na wewe mpaka tuone ile timu ya Kenya Pipeline imerudi mahali ilikuwa hapo mwanzo, na hiyo haitafanyika kwa muda mrefu sana, tukiungana wote na wale players wawe focused na wawe na willing, ile roho ya kusema tutafanya. Tutafanya is a great word. Tutafanya, si nitafanya. Tutafanya is the word, na hapo ndiye teamwork inatokea. Tukiungana wote, miezi 2, miezi 4, tutakuwa tumejenga kikosi ambaye itarepresent Kenya Pipeline in a good way.
Kocha wa klabu ya Kenya Pipeline Paul Gitau studioni akitema cheche. Kumbuka hizi ni Cheche Nyanjani, mahali ambapo unapata makali ya spoti Kenya, Afrika Mashariki, Afrika, bara la Afrika, kule ughaibuni, Uingereza, Uholanzi, wapi wapi, kote kote, cheche zinatupa moja kwa moja. Mtazamaji, imekuwa ni show ambayo kocha wa Pipeline ameweza kusisitiza kwamba endapo unataka kujenga, basi washirikishe wenzako. Umoja ni kitu cha maana katika kufanya nini? Katika kuhakikisha kwamba malengo yanatimia. Pipeline, timu za hapa nchini za volleyball, bila shaka bara Afrika tumeweza kudorora, tumeweza kudidimia. Kwa miaka 16 hivi, timu ya taifa Malkia Strikers ilikuwa imefuzu kwa mashindano yale ya Olimpiki ambayo ilikuwa ifanyike Tokyo, Japan, lakini hayakufanyika. Maana yake nini? Corona ilikuja, michuano ikasongesha hadi mwaka ujao. Tuna matumaini kwamba timu itaweza kwenda kutuwakilisha. Ni baadhi tu ya cheche ambazo tunazipata katika ule ulingo ama fani ya volleyball. Mkumbuka tunafanya hivi kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 10 na nusu hadi saa 11 na nusu. Tunapiga moja kwa moja, moja baada ya nyingine. Tunaserebuka ndani ya nyanja tukiachia cheche. Kumbuka hizi ni cheche. Mimi kocha Mlavidavi Julius Juma. Kwaheri.